Inakuwa ni vigumu, yaani kukuzamisha zaidi rohoni, kwa sababu akili zako hazina matunda na mambo ya rohoni, zinataka kuwa na matunda na mambo ya mwilini. Lakini ujue kabisa wewe ukujilia mambo ya mwilini hapa. Mambo ya mwilini ni ziada. Ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Manake ni ziada baada ya kupata kwanza ya rohoni. Sasa sisi tukija hapa tunataka tupate, akili zako zinataka zipate kwanza ya mwilini, ndipo ya rohoni yafuate. Yaani unataka yale ya rohoni ndio yawe ya ziada. Sikiliza, kwa watu wa Agano la Kale mambo ya rohoni ndio yalikuwa ya ziada. Kwa watu wa Agano Jipya mambo ya mwilini kwetu sisi ndio ziada. Ndio maana sasa watu wanajikuta ameingia kwenye manunguniko kwa sababu hajui amekuja kutafuta nini. Ujue kabisa wewe uko kwenye agano la rohoni. Kwa hiyo Mungu hawezi kupoteza muda wake kuhangaika na kitu kilichopo ili akupe. Huwezi kuhangaika pale nyumbani kuwatafutia chakula kilichopo ndani. Unahangaika kutafuta kisichokuwepo. Sasa unataka Mungu ahangaike kukutafutia nyumba wakati nyumba zipo. Unataka Mungu ahangaike kukutafutia magari wakati magari yapo. Unataka ahangaike kukutafutia mavazi wakati mavazi yapo. Ahangaike kukutafutia chakula wakati chakula kipo. Uvivu wako tu ndio unakufanya unakosa chakula. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo anachokifanya anakuletea kwanza kile kilichokuwa hakipo, kwa sababu kile kilichokuwa hakipo ndio kilikufanya wewe uwe hivi jinsi ulivyo. Yaani mambo ya rohoni wewe ulikuwa huna, kwa sababu ulikuwa mambo ya rohoni una yanayokufanya wewe utawale na kumiliki, ndio maana ulijikuta umekuwa masikini, kwa sababu kile chanzo kinachokufanya wewe utawale na kumiliki hakipo. Kwa hiyo anachokuja na Yesu anapokuja, anakuja kukurudisha kwenye chanzo, anakufundisha jinsi chanzo kilivyoharibika kwako, ili sasa akikurudisha pale kwenye chanzo, unanielewa? Akikurudisha kwenye chanzo, utajua jinsi sasa kutoka pale kwenye chanzo na kuendelea na safari yako.